Pigo kubwa kwa chama cha Azimio asubuhi ya leo baada ya mahakama kutoa uamuzi wa kuhifadhi cheo chake Wafula Chebukati kama mwenyekiti wa tume ya IEBC. Kuna hatari kwamba mahakama ya juu inaweza kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais kuwa batili na kuamuru marudio au hata duru ya pili kwa mujibu wa katiba, sasa ambapo kikao cha kesi ya malalamiko ya uchaguzi wa urais kimeanza rasmi leo asubuhi. Kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na tovuti ya thekenyans.co.ke, taarifa hizo zilisema hivi: Removing the chairperson of the IEBC from office is not a direct process as it calls for adherence to a robust legal process since Chebukati's role is protected by the constitution. Ni muhimu kutambua kuwa upande wa muungano wa Azimio ulikuwa umeanza kumtaka Wafula Chebukati, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ajiuzulu ikiwa uchaguzi huo ungefanywa upya. Kulingana na Kenyans.co.ke, nafasi ya Bwana Chebukati kama mwenyekiti wa IEBC inalindwa na katiba, hivyo basi ni vigumu kumwondoa katika nafasi hiyo. Sasa tangu uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 9 Agosti, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati amekuwa matatani huku timu ya Azimio ikimvamia kila mara baada ya kumtangaza William Ruto kama mshindi wa kiti cha urais. Jana kesi ya uchaguzi wa urais ilianza rasmi huku mawakili wakiwa wamejipanga vyema kukumbana na kesi hiyo. Siku moja tu iliyopita, mahakama ya juu iliweza kuwajibu maafisa wa IEBC walioruka kutia saini faili hizo wakati wa kutangazwa kwa rais mpya mteule, na mahakama ikaamuru masanduku ya kura kutoka vituo 15 yahesabiwe huku kesi ikiendelea. Kwa wakati huu tunafaa kuombea nchi yetu kesi ikiendelea, kwa sababu ni vigumu sana kwa William Ruto iwapo mahakama itatofautiana na ushindi wake, kwani ilitangazwa awali kuwa yeye ndiye mshindi. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.